Kuchochea kila kuchao. Ukisimama ushuhudie, hata kama unashuhudia mwenzako yale Mungu ametenda, anakuongezea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Mungu wetu ishie milele, twaje mbele zako. Tunatarajia kula katika meza lako mchana wa leo. Naomba yale Baba tunaenda kumega ikawa baraka maishani mwetu. Naomba kanitumie kama chombo cha kupitiliza neno lako mchana wa leo. Baba, nikitubu kila wazo, kila tendo, kila uovu, unaweza zuia usinitumie Mungu wangu ishie milele. Nabarikisha neno la siku ya leo mbele zako nikifunika na damu ya mwana Kristo. Baba, nafunikisha wapendwa na damu ya mwana Kristo. Waendapo na kusikia neno ikabadilisha maisha yao, ikawa manufaa katika maisha ya kila mmoja. Mungu wetu ishie milele. Tukiona mwisho wa ibada, sifa na shukrani zikakurudie, na ni katika jina la Yesu Bwana kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako ama uko tayari kupokea. Tuwe tunakaa karibu katika nyumba la Bwana na tuwe na uso wa kutabasamu, kwa sababu katika nyumba ya Bwana kuna kuongeleshana. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyumba la Bwana kuna kuongeleshana. Wajua tabia moja nimefundisha watoto ni kila siku wakifika wanasalimiana, wanaulizana habari ya siku nyingi, kwa sababu wiki nzima bila watu kuonana. Sio ni kweli? Mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri. Mungu amefanya nini? Na kila asubuhi nawauliza Mungu amekutendea nini? Ili wao wanafunguka macho. Wajua kuamka ni baraka za Mungu. Kuwa na macho, wengine wanasema nimebarikiwa na macho, nimebarikiwa na meno, nimebarikiwa na vitu nyingi. Hizo ni baraka za Mungu. Kwa hivyo watu wanapoongeleshana wakiwa karibu, watu wanafunguka macho. Unaona kumbe kile wana sioni kama ni baraka, kumbe ni baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda katika kitabu cha Ezekieli. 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 Kuna watu nimesema tutakuja kuwafunza kufungua Biblia. Tukubaliane? Tukubaliane kuja kufundishana siku moja. Kitabu cha Ezekieli, Wednesday. Sio siku ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Ezekieli 37. Ezekieli. Naona bado watu wanafungua. Na sio vibaya, wanaenda polepole wafike. Sio ni vizuri? Kila mtu akifika hapo ndio tunaanza. Na tusome. Ezekieli. Ndio kitabu cha Ezekieli. Ezekieli mkuu yake kamba ito Ezekieli. Ezekieli kwa Kiswahili, kwa Kizungu. Wana wajui bado na perish. Nenda pale kwa content mwanzo, pale kitabu inaanzia viandiko vitabu. Unaenda hapo unaangalia page, alafu unaenda moja kwa moja. Yaani waondokezea moja jinsi ya kufunga Biblia, sawa? Naenda kule kitabu pale mwanzo content. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome 37. Nasoma soma. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana. Weka katika roho ya Bwana mstari. Bwana Yesu asifiwe. Akanichukua katika roho ya Bwana. Akanichukua katika roho ya Bwana. Tuko hapo. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho wa Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limekuwa limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo bonde zote. Na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nao tazama ilikuwa mikavu sana. Weka alama kwa mikavu. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii Mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikamjibu, he Bwana Mungu wangu, wajua wewe. Wewe wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Lisikieni neno la Bwana. Weka alama. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtaishi. Mstari wa 4 wa 6, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Mungu. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, ile mifupa ikasongeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, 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 utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne. E pumzi, ukawapulizie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama nilivyoamriwa, nilioamuru. Pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekataliwa mbali kabisa. Basi tabiri, uambie Mungu, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapatanisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizieni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapofunua makaburi yenu na kuwatoa enyi nyinyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Mstari wa 14, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katikati ya nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, anasema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno lasema Roho wa Mungu ukamchukua, kachukua, alikuwa usingizini. Bwana Yesu asifiwe. Huyu nabii alikuwa usingizini. Kawaida vile tunalala. Bwana Yesu asifiwe. Akaelekezwa mahala ambapo kulikuwa kumejaa mifupa katika roho. Alikuwa katika roho. Na tazama, bonde ilikuwa imejaa mifupa, tena mikavu. Kweli mifupa mikavu Inaonekana zilikaushwa na jua zikawa ni kavu. Na mahala hapo kumetupa mifupa, huwezi jua huyu mwenzake alikuwa nani. Hapo anaweza jua. Sio mifupa ni mifupa. Lakini huyu nabii alikuwa na hekima, akaulizwa na Mungu, je, hii mifupa? Akaulizwa na Mungu, je, hii mifupa naweza patikana uhai? Akasema, mimi sijui, wewe Mungu ndio unajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila jambo yote tunaopitia Mungu anajua. Hata liwe ngumu vipi, liwe ni swali ngumu vipi unajiuliza, Mungu anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna jambo unajiuliza kama mwanadamu, mara ambao unaona hakuna jibu, Mungu analo. Unajiuliza, hata Mungu saa zingine anakuuliza jibu ambao ako nalo. Bwana Yesu asifiwe. Akapelekwa kwenye ile bonde. Na tazama, kulikuwa na mifupa mikavu, mifupa ya binadamu. Angalia sasa, anza kuhesabu vidole. Vidole vina mifupa ngapi? Kichwa, miguu, mikono, kila kitu ziko pale, zikatupu, zilikuwa kwenye bonde. Lakini Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia tabiria, tabiria. Mungu akamwambia tabiria, tamka neno, tamka neno kuhusu hawa mifupa, tamka neno. Na yeye bila kusitasita akatamka neno. Ezekieli nabii wa Bwana akatamka neno. Na mara akaanza kustaajabu, mfupa arudia yule mwingine. Mmoja alikuwa ameanguka pale, mwingine wa huku wa mwenzake. Anaanza kusikia kaka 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 kaka, kila mmoja inarudi kwa mwenzake. Bwana Yesu, si jambo mnaelewa, mnaona hiyo hali ilikuwepo. Hiyo hali ilikuwa la ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ni mwaminifu kwa kuwa baada ya kufanya haya yote, kusimamisha mifupa. Mifupa imesimama, lakini hasina nyama. Akaweka mishipa kwanza na akaweka nyama na akafunika na ngozi. Hayo si kama mimi nilikuwa nasoma hivi. Mwisho alifunika na ngozi na mwisho akaambia mpulizia, pulizia pumzi siwe hai. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli baada ya kufanya hayo yote uhai ulipatikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kufuata maagizo ya Mungu bila kusitasita, kila kitu kilienda kulingana na mpango wa Mungu. Kwa sababu mwisho aliambiwa pulizia upepo, pumzi ikawaingia, wakawa watu hai, wanajeshi, kikundi kikubwa cha wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama wanadamu tunafika mahali tunasikia Mungu hayupo na sisi, kuna ukavu maishani mwetu wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kuwa na ukavu wa kiafya. Unajua ukiwa hauna afya njema, hiyo ni ukavu. Bwana Yesu asifiwe. Unaumwa kila mara, hiyo ni ukavu. Umekaukiwa na afya, hauna afya. Bwana Yesu asifiwe. Upande wa mapato umekaukiwa, kuna ukavu wa mapato. Bwana Yesu asifiwe. Katika familia yako hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ukavu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanasikia kusoma ni ngumu, huo ni ukavu. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wanafika mahali wanashindwa kusomesha watoto kwa sababu ya kukosa karo. Hiyo ni ukavu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ametupa jibu. Lakini hapo kuna mtihani mmoja watu wanashindwa kutabiria, tunaweza tabiria, lakini mpaka uwe ndani ya Roho wa Mungu. Siri iko hapo. Huwezi tabiri tu, simama utabiri tu, mpaka uwe ndani ya Roho wa Mungu. Kutabiria hali yako mpaka uwe ndani ya Roho wa Mungu. Sio roho imerudiwa mara tatu hapo. Ya pale kwanza, acha tuone. Alichukuliwa katika hali ya Roho. Nabii alichukuliwa katika hali ya Roho, Roho Mtakatifu. Akapelekwa, ukaona shida zako. Ukiwa kwa Roho unaona shida zako na unaona jibu. Ukiwa katika Roho unaona Mungu muweza.
Ukiwa katika roho unaona jambo kidogo yale unapitia. Ukiwa mgonjwa, ukiwa ndani ya roho unaona uponyaji. Ukiwa na shida, ukiwa katika roho unaona shida ambayo limetatuliwa tayari. Ukiwa ndani ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa kwanza ni tunaona roho wa Mungu kwanza. Sawa? Tunaenda mstari mwingine hapo mwisho, roho inarudiwa mara tatu, na hapo mwisho mstari wa 14 inasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu. Mungu atatia roho wake ndani yenu. Mara ya pili, ya tatu ni nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Kumbe Mungu yale anatamka anafuatilizia anayatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Yale Mungu ametamka juu ya maisha yako anafuatilizia na kuyatimiza. Hata kuwe kukavu namna gani, anakutoa kwa hiyo ukavu, anakutoa katika hiyo hali ya kulemewa, anakutoa katika hiyo hali ya kufinyiliwa na ugonjwa, anakutoa katika hiyo hali ya kuona ujiwezi, anakuweka katika kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni wangapi wanaamini kama mimi? Mimi naamini. Kile ambao unaona uwezi, Mungu anakuwezeshia, anakutoa katika hiyo hali ya ukavu, unalemewa. Kile shetani amekubebesha, Mungu ni mwepesi wa kukupumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Naye ni kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. Na siri moja shetani anatumia katika maisha tunaishi ya Ukristo, usikubali kujazwa na Roho wa Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu ndio nguvu zetu. Kama nabii huyu angekuwa katika Roho, angetabiria, angeweza kutabiria hizi ni nini mifupa mikavu. Je, waweza tabiri ukiwa mkavu nawe? Ukiwa mkavu huwezi. Lakini ukiwa na Roho wa Mungu unakuwa na amani, ndio unakuwa na pumzi. Kwa hiyo Roho wa Mungu ni pumzi, ndio uhai wetu kama Wakristo. Roho wa Mungu ndio anatutia nguvu. Roho wa Mungu ndio anatufunulia mapenzi ya Mungu. Roho wa Mungu ndio anatuambia fanya hivi. Ukiwa na shida nakwambia wewe, Mungu amesema uko na nguvu. Kama wewe ni mgonjwa nakwambia wewe umepona. Maandiko yanasema kwa mapigo ya Bwana, mapigo ya Yesu pale msalabani tumepona. Lakini bila Roho wa Mungu unakuwa mkavu, unakuwa umekaukiwa, ni kama hizo mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kutabiria hali zao? Wangapi wanataka kutabiria hali zao? Hata mimi nataka kutabiria hali yangu. Lakini cha ajabu, cha muhimu ni kutamani Roho wa Mungu akuongoze jinsi ya kutabiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nabii aliongozwa na Roho wa Mungu, sio yeye. Kama angekuwa yeye angeweza. Wajua alipoulizwa na Mungu, je, kuna uhai katika hizi mifupa? Angesema ndio ama hapana. Lakini kwa sababu alikuwa ndani ya Roho, Mungu akasema, kwa Mungu najua. Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Sio kweli? Mungu ana sababu. Yale unapitia Mungu ana sababu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wote usione uko peke yako katika ile hali unapitia. Mungu anajaa, ako pamoja nawe na ako na sababu. Ni kama vile nilisema wakati ule mwingine, Mungu afurahie mateso yako. Anateseka kama unateseka pia. Kama unaumia yeye anaumia, kama wewe ni mwanaye. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaumia naye anaumia, lakini anangoja wakati wa utimilifu wake afanye jambo. Anangoja wakati wake ukifika afanye jambo. Ni wewe tu muite, usichoke kumuita, usichoke kuitana kama Bartimayo vile alifanya. Alimuita Yesu, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi. Watu wakamsubiria, wacha kupiga makelele. Akazidi kuitana, Yesu ni rehemu mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu mwana wa Daudi. Akaitana, wacha tupigie makelele, wacha. Yesu Anaitana bado nazidi kujikaza. Hadi na mwisho Yesu akamwambia, muiteni, muleteni. Na wale watu walikuwa wanamkataza ndio wakamuita. Anakuita. Wanakuambia karibu, songea kwake. Wale watu wabishi, wale walikuwa wanamzuilia. Kwa hiyo wakati wote inabidi tuwe tunapiga, tunaitana, ni jina la ajabu. Yesu, Mungu alijua la kwamba hatuwezi kuishi maisha ya wokovu bila jina la Yesu na bila Roho wake. Hizo ndizo nguzo muhimu katika maisha ya Mkristo, kuwa unategemea Roho wa Mungu na kutegemea jina la Yesu. Unaweza tabiri kitu kifanyike hapo hapo kama una Roho wa Mungu na unatumia lile jina. Ni mambo ya ajabu kupitia kwa hiyo jina. It's a wonderful name. Ni jina la ajabu. Na Roho wa Mungu ndizo nguvu za Mungu, anakupachika chapo, pokea. Na ukishapokea uko na Mungu mkamilifu ndani ya maisha yako. Na ukishapokea unaweza tabiri kila kitu kimefanyika katika maisha yako. Kwa nini Wakristo tunashindwa na kutabiri? Jambo moja ni kutojua neno la Mungu lasema nini kwa hali yako. Sisi sio wasomi wa neno. Kama Mungu pale mwisho anasema atafuatilizia neno lake na kulitimiza, utajua ni neno gani kama usome Biblia? Sasa mpaka tuwe wasomi wa Biblia ili ukifika wakati fulani umwambie Mungu imeandikwa. Hata shetani anajua maandiko. Je, wewe unajua maandiko? Siji kwako. Kwa nini tunashindwa kutosoma maandiko? Hiyo ni jambo moja. La pili, kutoomba. Hatuombi. Hatuombi kama Wakristo. Hatuombi. Wajua, tukiwa tunaomba ni njia moja ya kunyenyekea mbele za Mungu, na Mungu anakufunulia mambo. Hiyo ni jambo la pili. La tatu, atuabudu Mungu katika kweli na katika roho. Tunapoabudu Mungu ndani ya kweli na katika roho, Mungu anashuka. Ndipo maandiko anasema anashuka katikati ya sifa za wanaye. Na akishuka, wakati unaweza tabiri kitu kifanyike. Akishuka unaweza omba kitu kifanyike. Unaweza jikuta umepona, ulikuwa unaomba na mahali, lakini katika kuabudu Mungu uwepo wake ukishuka unapona hapo hapo. Na unajua ulipona ponaje au na ushuhuda vile umepona, lakini vile umenyenyekea, vile umwabudu Mungu, vile umemlilia, anaona huyu mwanangu hafai kuteseka. Huyu mwanangu yale anapitia sio yake, wacha niachilie uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu ambayo yanafanya tusiwe na uwezo wa kutabiria mambo yafanyike: kutoomba, kutomsifu Mungu katika kweli na roho, na ile ni kujazwa na Roho wa Mungu. La nne, watu watamani kujazwa na Roho wa Mungu. Kwa nini? Kwa hiyo watu wanaona kujazwa na Roho wa Mungu ni kuanguka chini na kujichafua na vumbi. Hapana. Hiyo watu wengine kukiitwa hata kwa kujazwa na Roho wa Mungu wanaogopa, kwa sababu amewahi kuona mtu mwingine akiombewa anaanguka na anaanza kugaragara wapi? Pale chini. Sivyo, Roho wa Mungu ana nidhamu. Roho wa Mungu ana discipline. Roho wa Mungu ni wa discipline. Labda umeangushwa na mapepo, sio Roho wa Mungu. Mapepo yalikuwa ndani yako, yalikuwa yanatoka, wakakuweka chini. Roho wa Mungu ni wa nidhamu na wa discipline. Si ni kweli? Roho wa Mungu haibishi mtu. Hawezi kuaibisha mtu wake mwanaye. Mungu hawezi aibisha mwanaye. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anahakikisha utajazwa na Roho wa Mungu, kwa sababu utakuwa unanipiga vita na kimbia kila siku. Utakuwa unanishinda kila wakati. Shetani anahakikisha hapana. Ukitaka unapata na uoga, sitaki. Ama wakati huo unaona wapendwa wanachomoka wanaenda nje. Wakati wa kupokea nguvu za Mungu. Wakati wa kupokea Roho wa Mungu ndiyo nguvu zetu, unaona mtu anatoka nje. Na sasa hapo ndio wakati ulikuwa kupokea Mungu ashuke akuhudumie. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kazi ya shetani.
Anafanya wapenda kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Nami vile nilikuwa nasoma hii maandiko, nimeona kuna mambo mengi yamefungua ndani yetu kwa kutozingatia neno la Mungu vile inasema. Na neno hapo mwisho inasema nimesema hayo na kuyatimiza. Yale Mungu amesema maishani yako atayatimiza. Ni yeye anasema, ni yeye anatamka hivyo Mungu. Ni yeye anasema hivyo. Hata yale ametamka maishani mwako atayatimiza mwenyewe, hata bila kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Si inatosha, tusimame tujitabirie. Tusimame kila mtu ajitamkie. Utamkie familia. Unajua mahali ambapo kuna ukavu. Wewe ndio unajua mahali ambapo kuna ukavu. Mimi sijui, najua upande wangu. Mimi sijui mahali ambapo kuna ukavu. Sima unahitaji Mungu upande gani? Mahali ambapo unahitaji Mungu ni wewe ujitamkie. Leo kuna mambo mengi si ya kuombea, mpaka wewe ujiombee. Mpaka utamke kwa Mungu, Mungu akutendee, kwa sababu wewe ndio unajua sehemu yako. Kuna mambo mengine huwezi ambia mtu, lakini unaweza ambia Mungu, unaweza ambia Mungu,